Ndani ya bonde la Kreta katika hifadhi hii ya Ngorongoro ni takriban hekari 2000 zinatarajiwa kuchomwa katika kipindi na moto ambao umepangiliwa na kuratibiwa vizuri, lakini lengo ni moja tu, ni kuboresha malisho katika eneo hili la Kreta ambalo linatajwa kuwa ni miongoni mwa maeneo ambayo yana wanyama wengi pamoja na viumbe hai katika hifadhi hii ya Ngorongoro.
Inayoendelea hapa ni moto mpango ambao tumepanga kuchoma kwa malengo ya kuzuia, kupunguza kupe na kuondoa yale majani ambayo ni yamezeeka hayafai kuliwa na wanyama. Kwa hiyo tunachoma ili kuimprove malisho ya wanyama pori ndani ya Kreta ya Ngorongoro. Tumepanga kuchoma ekari 2500 ndani ya bonde la Ngorongoro kwa kipindi cha mwaka huu 2020-21.
Kwenye zoezi la moto mpango. Zoezi hili linafanywa na wenzetu ambao wako kwenye idara ya kuongeza malisho ya wanyama. Kwa hiyo wajibu wetu sisi hapa ni kuwapa ulinzi wasihudhuriwe na wanyama wakali na vile vile kutoa ushauri kwa ajili ya huu moto mpango unaochomwa usiwadhuru wanyama wakali ambao tunao Kreta ambao ni jamii ya faru.
Imekuwa ni jadi, tunafanya hivyo kila mwaka na tumekuwa na manufaa kwa maana ya kuboresha malisho ya wanyamapori ndani ya eneo hili. Inaonekana mtu ambaye hafahamu masuala ya uchomaji moto akashtuka na eneo ambalo lina wanyama, lakini kwa sababu imekuwa ni zoezi endelevu, wanyama pia huwa wanahama lile eneo, na huwa mara nyingi tunatenga, huwa hatuchomi eneo lote la kreta. Kwa hiyo tunatenga eneo la kilomita za mraba kadhaa na tunalichoma kwa kipindi hicho. Kwa hiyo wanyama wanahamia maeneo mengine.
Mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1 na hapa ni ndani kabisa ya bonde la Kreta ambalo linapatikana katika hifadhi hii ya Ngorongoro. Kwaheri kwa sasa na kazi iendelee.